Naam bwana mtazamaji, moja kati ya matukio ambayo yameibuka na kugusa hisia za watu wengi sasa hivi huko mitandaoni ni hili tukio la studio za BARNABA bwana kuungua. Bwana, hii ni moja kati ya matukio ambayo yameshtua watu wengi sana, lakini pia vile vile peji mbalimbali na wadau wamejitokeza kumpa pole BARNABA, kwani yeye mwenyewe amefunguka kwamba takribani zaidi ya shilingi milioni 100 zimepotea kulingana na renovations pamoja pia vile vile na vitu ambavyo vilikuwepo katika studio zake hizo ambazo zilikuwa zinapatikana maeneo ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. So baada ya studio hizo kuungua, chanzo cha moto huo inasemekana kwamba ni shoti ya umeme, na BARNABA mwenyewe amefunguka mambo mengi sana kama tulivyoelezea katika video zilizopita, lakini pia wadau wa karibu kabisa, wasanii wenzie BARNABA wamejitokeza kwenda kumpa pole kwa hili janga ambalo limemkuta. Bwana, tumepita katika page ya BARNABA, tumeangalia comments ambazo zimejitokeza. Ni watu wengi sana kiukweli wamekuja kumpa pole. Mastaa wengi kiukweli wameguswa na swala zima la studio za BARNABA kuteketea. Kwa mfano hapa kuna huyu hapa anaitwa J Melody. J Melody ameandika kwamba pole sana mkubwa. Mbosso ameandika pole sana kaka. Mina Ali na yeye pia amejitokeza hapa katika comment section ameandika kwamba pole sana kaka, Mwenyezi Mungu atakupa kubwa zaidi. Mitihani tumeumbiwa sisi wanadamu, stay strong, you can do it again and again because the power is within you. Umeona bwana eh? Yani nguvu ipo ndani mwako, hivyo basi unaweza ukafanya tena na tena, kwa hiyo aendelee kuwa strong, yani aendelee kuwa imara. Lakini pia hapa kuna huyo hapa anaitwa DJ Sweet Lady anasema kwamba bwana da, pole sana kaka. Dogo Pateni ameandika kwamba pole sana kaka. Chris Outfit amesema pole sana kaka. Jabulante ameandika kwamba da, pole sana kaka. Official Prince Kishamba anasema kwamba bwana pole sana my brother. Alafu hapa kuna Bill Nas ameandika kwamba bwana Mwenyezi Mungu akupe subra, Mopao pole sana. Aslay ameandika pole mkubwa. Kajala, huyu hapa Kajala Frida ameandika kwamba pole sana baba Steve. Stan Bakora ameandika kwamba pole sana my bro. Lil Ommy amekuja hapa ameandika kwamba pole sana mzee wangu, wewe ni shujaa, umevuka vitu vingi sana mpaka kufika hapo, umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye huu mziki wetu tangu na tangu, kwa ushindi wako kuwashika mkono vijana wengi zaidi na kuendelea kufanya vizuri hadi leo kwenye mziki, sio kazi ndogo. Najua kwamba umetumia muda na pesa nyingi sana kufanya matengenezo ya studio, lakini pengine Mwenyezi Mungu amekupa mtihani huu ili kukupa kikubwa zaidi. Kipindi cha nyuma bwana, uliibiwa kamera na laptop zaidi ya milioni 8 na hard drive yenye kazi zako nyingi sana, lakini kipaji chako ukabaki nacho na ukainuka. Ameandika hivyo kwamba na ukainuka na hits kibao, naamini kwamba utavuka changamoto hii. Pole sana, Mungu akupe nguvu. Ameandika hivyo Lil Ommy. Angela ameandika pole sana my brother. Real J Melody ameandika pole mkubwa. Mbosso, Mina Ali kama nilivyokusomea hapo awali, lakini pia vile vile kuna watu wengi sana kiukweli. Nikisema kwamba nisome comments zote hapa naweza tukamaliza hata masaa 2. So ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuambie imekugusa vipi hili swala la studio za BARNABA kuteketea? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.